Na leo nimekuja kumtembelea huyu bwana mkubwa mtaani kwake bana. Oi, mambo vipi?
Ya, niko poa.
Kama kawaida.
Kama kawa ndugu yangu.
Mimi nilijua watu wanadanganya bana, kumbe umefanana Kicheche kabisa hadi sauti bana. Hongera sana.
Ah, nashukuru.
Se hatari sana. Naona upo mtaani kwako, unakaa huko au?
Ya, na kama eneo haya. Ya.
Twende mtaani kwako tunapiga piga story.
Haina shida ndugu yangu.
Aisee bana, hatari sana. Hivi unavyotembea tembea hivi mtaani watu hawakushangai sana?
Ah, watu washanizoea. Ya, watu washanizoea kwa hawezi kunishangaa sana.
Watu wameshakuzoea.
Ya, washanizoea ndugu yangu.
Na sasa hivi tunaona kidogo umesimama simama, haufanyi content mara kwa mara. Hii inakuwaje? Hii ikoje ikoje mzee?
Ah, hiyo kuna changamoto tu kidogo zimejitokeza. Ndio maana huwa sitoi content mara kwa mara, ila Mungu akijalia mambo yatakaa sawa ya.
Aha. Ndugu yangu tupite kwa na nishawahi kuona kuna kipindi fulani hivi nadhani sijui ilikuwa ni movie ile, ulikuwa unajitupa kwenye maji na nini hivi, ile ilikuwa ni kitu gani ile, clip au movie?
Ile pale ilikuwa ni movie, ya, ile pale ilikuwa ni movie na nilifanikiwa kuachia episode mpaka ya 4.
Ndio.
Ya, ila baadaye kuna changamoto zilitokea pia sikuweza kuimaliza.
Umesema kuna changamoto sasa hivi zimejitokeza ndio maana upo kimya, lakini hata hiyo movie iliishia episode ya 4 haikuweza kuendelea. Sasa unaweza ukaniambia changamoto iliyojitokeza kipindi hicho ndo changamoto ambayo imejitokeza sasa hivi au ni kitu tofauti?
Changamoto kama ile pale nilifanikiwa kuimaliza vipande vyote, lakini baadhi kameramani alisafiri.
Naona gari. Kameramani alisafiri.
Ya, kameramani alisafiri kwa ndo aliweza kwenda na zile clip sikuweza kuzipata, ndo maana nikaamua kuachana nazo kabisa.
Na umejipanga vipi kuhakikisha unaepukana na hiyo changamoto ambayo kameramani anakuwa anasumbua sometime, anakuwa analeta vitu vya ajabu. Sasa hivi mashabiki zako wajiandae vipi ujio wako?
Kwa sasa hivi sema kweli nipo kwenye harakati za kuajiri kameramani wangu kwa sababu nishanunua vifaa. Kilichobaki ni kuajiri kameramani, kwa hiyo changamoto naamini nitaepukana nayo.
Lakini tunaona kama ndugu yako Kicheche sasa hivi kama kapoa kidogo. Je, kwa upande wako haikutoi kwenye mchezo labda?
Hapana, haiwezi kunitoa kwa sababu ni content tofauti, japokuwa natumia husika yake, lakini content huwa zinakuja tofauti tofauti.
Aha.
Yeah.
Na je, Kicheche alishawahi kukutafuta akamwambia dogo, mbona unazingua, unaiga muonekano wangu na nini, au hajawahi kukutafuta?
Sema kweli hajawahi kunitafuta.
Na ushawahi kumtafuta wewe?
Yeah. Na mimi pia sijawahi kumtafuta. Yeah.
Maana tunajua wasanii wengi akishaanza kufanana, akishaanza kujifananisha, mtu mwingine anajua nikienda kuonana naye mshikaji itanisaidia mimi kuniboost angalau. Kwa nini hujaamua kumtafuta
Ni wakati tu ulikuwa hujafika. Yeah.
wakati hujafika?
Yeah, ni wakati tu hujafika ndio maana sijamtafuta.
Na unadhani Kicheche ambacho kimeweza kumfanya ameweza kupoa kidogo ni kitu gani?
Labda ni aina ya content anayotoa. Yeah, labda mashabiki hawajaipokea ndio maana inakuwa inapoza. Lakini kama atatoa content kali, naamini atarudi kwenye ubora wake ule ule.
Yeah. Okay, sawa. Sasa hivi bana wanatoa tamthilia inayoitwa Familia ya Mzee Kicheche. Je, unadhani ina utofauti kidogo na ile ya aliyopiga inaitwa Kibenteni? Unadhani kubwa ipi ambayo ina ukubwa kidogo?
Mimi naweza nikasema zote ni kubwa, lakini aina ya uchezaji watu labda hawajauelewa.
Okay.
Ya, labda ni aina ya uchezaji tu watu hawajauelewa, lakini content ni kubwa. Ya.
Okay, sawa. Sawa, umesema unakaa mtaa huu?
Haya, mimi nakaa maeneo haya haya ndugu yangu.
Maeneo haya haya.
Ya.
Lakini tunataka tupajue kwako bana. Unajua wasanii waga kuna muda huwa mna nani, mnakiwaga mna chichiti mambo. Naona mtaani kwako bana kumechangamka kweli kweli. Na je, una timu ya wasanii wangapi?
Wasanii wapo so wengi sana, ila wapo.
Na haya mavazi ambayo yanafanana na Kicheche, nimeona mavazi yanayofanana na Kicheche kila kitu. Je, mavazi yanayofanana, sisi tungepitia huko. Nimeona haya mavazi yamegharimu kama shilingi ngapi mzee?
Haya ni pesa ya kawaida tu haya, kwa sababu ukiingia Karume pale unapata kwa bei ya chini kabisa.
Unapata.
Yeah.
Da, naona watu ni wengi wengi kweli kweli ndugu.
Kama kawa ndugu yangu.
Salama. Wewe nani? Ngoja kwanza. Ngoja.
Tunaweza tukaendelea na safari.
Ngoja kwanza. Tuna nani? Mtu anaposalimia.
Huyu ni mshikaji wangu tu huyu. Ni mshikaji wangu.
Anafanya kazi gani?
Huyu achana naye.
Ngoja kameramani kumeanza kuchangamka, ngoja nimsalimie kidogo. Wewe una nani unafanya?
Sisi tunauza miogo hapa.
Mnauza miogo?
Eh.
Oya ndugu yangu, tunaweza tukaendelea. Umekuja kunioje, umekuja kumhoji.
Nimekuja kukuoje mtazamaji, kuna tukio nimeshaliona hapa, kuna tukio nimeshaliona, na hili tukio siwezi kulifumbia macho kwa sababu naona kabisa kuna dalili za huyu bwana kula mihogo hapa.
Sasa
Sasa kuna dalili za kila dalili ya huyu bwana anakula mihogo. Bwana mkubwa, mbona kama anasema iko hapa, ipo.
achana na, yani huyo ni ndugu yangu ya. Huwa napenda kumwachia vichenchi chenchi anakula miogo kwao, usishangae. Unajua mimi ni brand.
Kwa hiyo amesema kwa alikuwa anasema ipo kwa
Yeah. Ipo kwao, ni mtoe kitu kidogo anunue.
nikajua kwamba wewe ndio unakula miogo.
Mimi siwezi, mimi nakaa maeneo ya huku kwa huku, mimi siwezi kukaa huku Swahilini huku. Yeah.
Bana, da, se. Mimi nataka tuongozane hadi kwako kabisa. Mimi nataka twende. Mimi nataka twende hadi kwako kwa sababu kilichonileta hapa kuna tuhuma ambazo zimenileta, kuna tuhuma ambazo zimenileta ili kusudi mimi na wewe tuweze kuzungumza. Nimepata matukio, nimepata taarifa kwamba Kicheche amelalamika, amesema bana wewe kutokana umefanana naye, kwa hiyo kinachofanyika unamzunguka, unawapigia video call wasanii wake usiku Kicheche akiwa amelala, unaanza kuwarubuni, unawaomba hela. Sasa hili jambo likoje? Wewe uone kama unakuwa unakosea hivyo kumzunguka mwenzako?
Wewe kwanza hizo taarifa umezipata wapi?
Eh?
Umezipata hizo taarifa?
Umeona sasa anasema ni kweli kabisa, huyu bwana ni tabia yake hiyo. Kicheche usiku akilala, Kicheche ni kuibie tu siri Kicheche. Huyu bwana ndo anayekuzunguka.
Subiri kwanza ndugu yangu, kwani umekuja kunioji mimi Kicheche wa mchongo na kuja kumhoji Kicheche je?
Sasa wewe kwa nini umharibie mwenzako? Unaingia kwenye mitandao unaanza kusema yule ni feki, wewe ndo original. Kwa nini? Uone kama unakosea hivyo? Uone kama mtazamaji leo mpaka atupeleke nyumbani kwake. Leo mpaka atupeleke nyumbani kwake na hatuwezi kukubaliana na hili jambo. Na nimehisi tu anakaa mtaa huu. Nimehisi tu anakaa mtaa huu. Mbona anakuja huku? Bwana mkubwa, huu mtaa wewe ni mwenyeji huku?
Mimi ni mwenyeji wa maeneo haya. Ila sasa mwandishi, kwa nini tusimalizie tu hapa interview? Kwa nini tusimalizie maeneo haya tu interview?
Aha, basi njoo tuongelee hapa, njoo tuongelee.
Ndio tumalizie tu hapa interview, haina shida. Nyumbani tutafika siku nyingine.
Nitafika siku nyingine.
Yeah.
Mtazamaji, umeona sasa uchangamfu umezidi kuendelea, uchangamfu umezidi kuendelea, na kama unavyoweza kushuhudia huyu bwana malalamiko ambayo tumeyapata, Kicheche ameweza kulalamika kwamba huyu bwana anaenda kambini kwa Kicheche usiku, anaenda kambini kwa Kicheche usiku, anaanza kuangatia wasanii wake. Sasa bwana mkubwa, hii lawama nikasema hapana, mimi kama ripota lazima niweze kuwasili, mimi kama afisa lazima niweze kuwasili kuja kumaliza huu mgogoro, ugomvi wa Kicheche na huyu bwana uweze kuisha. Na kuanzia leo huyu bwana mkubwa akinichanganya na mnasa, naenda naye serikalini live bila chenga. Bwana mkubwa, kwa wewe Kicheche kabisa kabisa, wewe hujawahi kwenda kambini kwa Kicheche?
Sijawahi kwenda sasa siku moja.
Mtazamaji, kameramani nipatie ile simu yangu, tunampigia sasa hivi, tunampigia sasa hivi meneja wa Kicheche, tunampigia sasa hivi meneja wa Kicheche na aweze kuzungumza ukweli.
Sasa ndugu yangu, mbona nataka kufanya mambo ya makubwa?
Ngoja tumpigie meneja sasa hivi Bichwa. Bichwa ngoja nimpigie Bichwa sasa hivi ili niweze kujua huyu bwana mkubwa ni kweli. Hata simu, lete simu moja kwa moja live bila chenga. Kama wewe uamini, ngoja tuweze kumpigia msanii wake hapa. Ngoja tuweze kumpigia msanii wake na Bichwa. Ngoja tumpigie.
Ndugu yangu, achana nayo hayo. Kwani umekuja kunioji mimi ndugu yangu?
Kuna umeona sasa anaanza kutetemeka.
Wewe unataka nikufanye kitu kibaya sasa.
Anaanza ngoja kwanza.
Unapoelekea nitakupiga ndosi.
Ngoja kwanza, ngoja Ngoja tuone sasa.
Nitakubutua ndugu yangu. Nitakubutua ndugu yangu.
Ngoja umeanza mambo ya hovyo hovyo.
Mimi nakwambia wewe umekuja kunioji mimi.
Subiri meneja athibitishe hapa, manake unaweza ukawa unafanya mambo ya kishenzi kishenzi na watu tuko live bila chenga na hatuogope lolote. Mtazamaji, huyo meneja bado simu yake inaita. Kama meneja apokei basi nampigia Kicheche mwenyewe moja kwa moja live bila chenga. Mambo vipi kaka?
Salama, niambie.
Shwari shwari. Ripota hapa anaongea afisa. Na sasa hivi hapa kumeshaweza kuchangamka na nimeweza kumnasa yule kijana anayejiita Kicheche wa Mchongo. Anafanya mambo ya hovyo, anaanza kusema yeye ndo gwiji, anatamba kweli kweli.
Wewe ndugu yangu wote ametokea wapi?
Sasa sio ametokea wapi? Ngoja uambiwe ukweli, wewe umeshanaswa hapa na afisa. Ndugu yangu, sasa huyu bana
Unapoelekea nitakutia mikwaju.
umtie mikwaju nani?
Nitakutia mikwaju ndugu yangu.
Hakuna lolote. Bwana mkubwa, kama meneja tuambie lolote bana, nimeshamnasa kijana hapa.
Umeona meneja anacheka, anachekelea kwa sababu nimeshaweza kumnasa. Ehe, umeona meneja huyo ameweza kukata simu kwa sababu ana shughuli nyingi. Sasa shika, shika simu.
Ndugu yangu.
Huyu bwana naenda kumlatua vibao sasa hivi. Huyu bwana naenda kumlatua vibao sasa hivi na siogopi lolote, moja kwa moja.
Ndugu yangu kwa makini.
Eh?
Unapolekea na mimi nitakupiga vibao.
Umpige nani vibao?
Umekuja kunioje mimi au umekuja kumpigia meneja wake Kicheche?
Nimempigia kwa sababu wewe ni mshenzi na unaweza kuwadanganya wasanii wake, unawang'ata. Huyu bwana mkubwa wa Kicheche ameshaanza kulalamika.
Una akili timamu kweli?
Eh?
Una akili timamu?
Umeona sasa amesema anawang'ata na ung'ataji wake sio mzuri kwa sababu anamng'ata msanii wa Kicheche mpaka kesho anashindwa kuamka. Sasa wewe bwana mkubwa, wewe sasa hivi umeshanaswa, wewe tunaenda na wewe serikali.
Nisikilize kwanza ndugu yangu. Nitakutia ndosi moja hautaamini kwenye maisha yako.
Mtazamaji, umeona sasa tukio hilo.
Piga ndosi moja hautaamini maishani mwako. Sawa? Umekuja kunifanyia interview. Naomba tumalize interview vizuri kabla sijakuchafua.
Sasa sio kwamba nakuogopa, sikuogopi, lakini muda si mrefu pataanza kuchangamka.
Kutachangamka kweli ndugu yangu. Mcheki kwanza cameraman wako kashaanza kuchangamka.
Umeona sasa alivyokuwa mshenzi huyu bwana. Umeona sasa alivyokuwa mshenzi. Na mimi kama ripota, mimi kama afisa siogopi lolote. Na kinachoendelea sasa hivi naenda kumnasa huko huko ambako amekimbilia, naenda kumnasa huko huko moja kwa moja. Ehe, live bila chenga. Ehe, kameramani kaa huko, kameramani kaa huko. Moja kwa moja, moja kwa moja. Ehe, nahisi amejificha mtaa huu. Sasa kinachoendelea hapa